Anayeongea nasi ni dada Anna, mchungaji Anna ambaye yuko katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni American Swahili News na Swahili Villa Online TV. Dada Anna au mchungaji Anna au mtumishi wa Mungu, hebu tuambie mapokezi ya Tundu Lissu yalikuwa vipi hapo katika jiji la Dar es Salaam na katika viwanja vya Furahisha na katika viwanja vya Temeke. Karibu dada Anna.
Dr. Patrick, unanisikia?
Kusikia vizuri sana.
Amina. Asante sana. Kwanza labda nijitambulishe tena, mimi ni mwinjilisti huru. Nimetumwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe nihubiri haki, upendo na amani, na nimefurahi leo kushiriki katika harakati za kuhubiri haki pamoja na wanachadema. Kwa vile muda ulikuwa hautoshi, sikupata nafasi ya kuongea maneno machache kwa ajili ya haki, amani na upendo. Lakini namshukuru Mungu kwamba walitambua uwepo wangu, na si tu kwa vile mimi ni mwinjilisti, lakini pia niliwakilisha wanadiaspora wenzangu, nyie mlioko nje ambao ni wanadiaspora ambao sio wa mchongo. Kwa hiyo kwa kifupi naomba nijitambulishe hivyo. Jina langu ni Anna Peter kama ulivyosema, mwinjilisti huru anayehubiri neno la Mungu sana, haki, amani na upendo. Asante sana kakaangu kwa kunipa fursa hii kwa kutoa maoni yangu kuhusu ujio wa Lissu. Asante.
Sasa mwinjilisti Anna Peter, najua mmekuwepo hapo toka majira ya asubuhi na sasa hivi ni jioni huko na mkutano umekwisha, mapokezi yamekwisha. Kwa kifupi tu tuambie wanadiaspora ambao sio wa mchongo, mapokezi yalikuwa ya aina gani na Watanzania wako katika hali gani? Kwa kifupi tu, karibu mwinjilisti. Naona amepotea kidogo, lakini kama unanisikia Anna Peter, mwinjilisti Anna Peter, mwanadiaspora ambaye ulikuwa katika jiji la Dar es Salaam katika mapokezi makubwa sana yaliyomkaribisha Mheshimiwa Tundu Lissu, kama unanisikia, hebu tuambie kwa kifupi tu mapokezi yalikuwa ya aina gani na Watanzania wamempokea vipi Mheshimiwa Lissu? Karibu.
Hello, bado unaendelea kunisikia?
Ya, nakusikia. Nilikuwa nimekuuliza swali tu, hebu tuambie kwa kifupi tu ni kwa mapokezi yalikuwa
Swali lako nimesikia. Swali lako nimesikia, labda ni mimi nilikuwa nimepotea kidogo kutokana na sehemu tulikuwa tunapita hapa. Okay, kwa kifupi naomba nikuambie kwamba siku ya leo nafikiri itakuwa siku ya kihistoria katika taifa letu. Siku ya kihistoria ambapo Watanzania kwa ujumla wamepata fursa ya kuwa na uhuru. Sio tu CHADEMA, lakini Watanzania kwa ujumla, bila kujali vyama, bila kujali dini, bila kujali sijui kabila, bila kujali hata hao waandishi wa habari, bila kujali kwamba huyu ni mwandishi wa habari ambaye anatetea CHADEMA au anatetea CCM. Leo ilikuwa ni siku ya kihistoria ya pekee ambayo tunaweza kuiita siku ambayo ndiyo asubuhi yetu ya uhuru wa kweli wa Mtanzania.
ya furaha na matumaini mapya.
Zimejaa furaha na matumaini mapya. Naomba nikwambie kaka.
Nikuambie kaka Patrick, Dr. Patrick, kwamba ungekuwepo nafikiri ungechanganya furaha na machozi, kwa sababu kumbe katika taifa letu kulikuwa na kiu kubwa sana ya uhuru wa kweli. Sasa tuna imani kwamba hii fursa ambayo Rais ameitoa itakuwa mwendelezo wa kutuacha huru wa Tanzania, tufuate itikadi tunazozichagua sisi, tuwapende, tuwafuate viongozi tunaowapenda sisi, sio kwa kulazimishwa. Tufuate mikutano kwa hiari yetu bila kupigwa virungu, bila polisi kututishia. Kwa kweli mimi naomba niseme kwamba siku hii ya leo ni ya kihistoria. Watu walijaa furaha. Mapolisi wetu hautaamini kwamba ni wale ambao walikuwa tu wanatumwa kupiga virungu na kututishia. Mapolisi leo walikuwa marafiki wa kila mtu, tofauti na huko nyuma. Hutaamini kwamba ndo wale wale, lakini mapolisi walikuwa ni marafiki wa Watanzania. Waliwalinda, walimlinda mheshimiwa kikamilifu. Watu wa usalama walihakikisha kwamba Mheshimiwa Lissu na viongozi wote wa CHADEMA wako salama, tofauti na huko nyuma ambapo kulikuwa kunatafutwa sababu yoyote waambiwe kwamba wasifanye mikutano kwa sababu kuna viashiria vya ukosefu, uvunjifu wa amani. Kwa hiyo naomba kwa kifupi nikuambie kwamba ilikuwa ni siku ya kipekee iliyoleta matumaini mapya kwa Watanzania wote. Kwa hiyo
Asante sana, asante sana dada Anna Peter mwinjilisti huyu ambaye yeye mwenyewe binafsi alikuweko pale katika uwanja wa ndege, katika msafara mpaka katika viwanja vya Temeke ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu aliongea na Watanzania pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, naye alimalizia mkutano huo kwa kuzungumza maneno mazito kabisa, sitayarudia hapa, bali yamesikika katika vyombo vyote vya habari Tanzania. Na sisi huko American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tunakushukuru sana dada Anna Peter. Huyu ni mwinjilisti ambaye anaiwakilisha diaspora ambayo amesema kwamba sio ya mchongo. Asante sana, kuwa kaa salama huko, tutaendelea kuwasiliana. Asante sana.
amina amina. Na mimi nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Naomba niwakilishe ujumbe wangu kwa Mama Samia kwamba tunamshukuru sana sana kwa jinsi ambavyo hajafuata wenzake waliomtangulia kuendelea kutukandamiza Watanzania. Ametuacha huru na tunaomba hii iwe mwendelezo wa Tanzania tuachwe huru. Hatuna ugomvi. Ilionyesha wazi kwamba Watanzania hawana ugomvi na mtu, bali serikali na dola na chama chake ndicho ambacho kilikuwa kinaleta mambo ya kuvunja amani katika nchi yetu. Lakini leo imeonyesha kwamba Watanzania ni watulivu na wana upendo, na imetuonyesha wazi kwamba polisi pia walikuwa watu wazuri, ni kwamba tu walikuwa wakitumwa na viongozi kupiga virungu watu ambao hawana makosa. Kwa hiyo tunaomba sana serikali hii iwe mwanzo wa uhuru wa Mtanzania. Uhuru wa kweli tumeutafuta miaka 60 hatujaupata. Tunaomba siku ya leo iwe mwanzo, iwe asubuhi yetu sasa ya kuelekea kwenye uhuru wa kweli wa Mtanzania.
Asante sana kaka Patrick, na Mungu akubariki na wewe, kwa sababu na wewe najua kwamba ni mwanaharakati mzuri sana katika kutafuta haki za Watanzania.
Sasa kwa kumalizia tu, unafikiri jogoo liliwika leo?
Asante sana.
Kama ambavyo watu walisema kwamba jogoo haliwiki, jogoo liliwika hapo Temeke na katika jiji la Dar es Salaam.
Ya jogoo liliwika sasa yule mtu wetu ambaye mimi kumuita msiba wa taifa, maana ule ulikuwa msiba wa taifa, aliyesema jogoo haliwiki, leo lilikuwa linawika na lilikuwa ni matumaini ya Watanzania wote, tena bila kuchagua mapolisi, wa usalama
Ujumla goli liliwika.
jogoo hasa lilivyoanza kugusa mahitaji ya muhimu ya Watanzania, tukianzia na bei za maharagi, bei za unga, bei za mchele. Alivyogusa tu watu walisikia kulia. Kwa hiyo aliyesema jogoo haliwiki, naomba aendelee kusubiri kwamba jogoo halitawika, limewika. Asante sana.
Asante sana.
Na naomba nimalizie kwa kusema kwamba waliosema kwamba jogoo haliwiki, wale walitishia usalama wa Mheshimiwa Lissu, tunaomba tuwaambie kwamba chochote kitakachomtokea Mheshimiwa Lissu, wao ndo watakuwa wa kwanza, tutawaendea, tutawauliza, mlisema kwamba tunaweza tukamfuata huko huko aliko, je, hili limetoka wapi? Kwa hiyo tutawafuata wao kama chochote kitamtokea Mheshimiwa Lissu, na wajue kwamba sasa hivi wakiplani kumfanyia mbaya Mheshimiwa Lissu, wanatufanyia sisi Watanzania, kwa sababu yeye ni choice ya Watanzania, hajajichagua mwenyewe, kachaguliwa na Mungu. Ndio maana risasi 16 hazikumdhuru, ametoka mzima, na aliyezipeleka risasi 16 zimdhuru sasa hivi anajitetea mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Asante sana.
Asante sana, asante sana kwa kuungana nasi moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Peace Mwinjilisti, tutaongea katika upande wa pili. Asante sana.
Amina, amina, mubarikiwe wote huko diaspora mlipo, na pia Watanzania wenzangu mahali popote wananisikiliza, wabarikiwe sana na Mwenyezi Mungu. Asante. Huyu ni mwinjilisti huru wa haki, amani na upendo.
Asante.
Kwaheri.
Asante sana.